Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa sayyidana wa muallimana wa habibana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'ah wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. A'ada Allahu minna wa iyyakum min an-nar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin, wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin, wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yawmiddin. Qala subhanahu wa ta'ala: idha al-mar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqarraba 'uryanan walau kana kasiya. Malikul mulki wa malikul muluk, tudhilluka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha, biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulina fil nahari wa tulil nahara fil layl wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Ama ba'du, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Kanduyi, tunabudi kurudisha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye mpangaji na mpanguaji wa kila jambo. Mwanadamu hupanga na Allah hupanga, lakini haliwezi kuwa isipokuwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejisifia akisema katika sura hii, Suratul Yasin, aya ya mwisho akasema, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Wewe utapanga na Allah atapanga, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kun fayakun, ni yeye ndiye mwenye kutatua na mwenye kupangua na kupanga. Lako laweza lisiwe, lakini la Allah Subhanahu wa Ta'ala likawa. Kwa hiyo tunabudi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuturudishia uhai tulipokufa kifo kidogo, kwa sababu tunaambiwa an-naum nisfu al-maut, usingizi ni nusu ya kifo. Wengi wetu sote hapa tumekuwa usiku tukipumzika. Ukilala wewe umelala haujitambui, huna fahamu. Umelala pengine mdomo uko wazi, umelala pua iko wazi, umelala kwenye giza, umezima taa. Isitoshe umewasha taa lakini umefunga macho. Tambua kuna viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna cockroach, kungumwiko, kuna kunguni, kuna mbu, kuna nyoka, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulinda wewe, hajatokezea mdudu pengine kukuingia katika pua ulipokuwa umelala, hakutokezea nyoka kukuuma ulipokuwa umelala, kwa sababu umelala uko katika ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana mu'min kabla hajalala yotakiwa atawadhe, asali rakaa mbili, basi yote imekushinda, basi kuna dua ndogo ya ulinzi. Muislamu, thamani ya Uislamu, kila kitu ambacho kwamba anakipanga na kifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwekea mafunzo ya ulinzi. Ukiingia chooni kuna ulinzi, kuna dua unaisoma. Ukila kuna dua unaisoma. Ukilala pia vile vile kuna dua ukisema Allah, bismika Allahumma amutu wa ahya, unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anakulinda.
Isitoshe, tunabudi kumrudisha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna wengine hapa wametumia pikipiki kuanzia asubuhi, vyombo vya moto. Kama sio pikipiki, umepanda gari kama mimi kutoka Busia kuja hapa, pengine umetumia bodaboda, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukupa ajali wewe, hukuanguka na pikipiki ukavunjika miguu, hukuanguka na gari wewe ukafariki, umefika salama msikitini hapa Kanduyi. Hii yote ni mapenzi na huruma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumini wa kweli kufikiria na kutafakari maisha haya, huna budi kusema alhamdulillah. Tuseme alhamdulillah. Na pia tumtakie rehma na amani kiongozi wa umma huu ambaye amefanya kazi kubwa leo hii mimi na wewe kuitwa Muhammad, mwingine kuitwa Yusuf, mwingine kuitwa Ali, ambaye kwamba leo huyu alituletea swala ambazo kwamba wengine tukiswali tukijisikia. Huyu ambaye kwamba aleta haki kwa wanawake ambazo kwamba zama za nyuma wanawake walikuwa wakizikwa wakiwa hai, lakini huyu bwana kuja akawa ni rahmatul lil alamin, akawa ni rahma kwa watu wote. Huyu ambaye kwamba alikuwa watu wakidhulumiana, mwanamke alikuwa hapati haki yake, hapati mahari, mwanamme huyu alikuwa katika zama za ujahilia, lakini huyu bwana kuja kwake akaweka kila kitu sawa, na si mwingine ni kipenzi chetu na kipenzi chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, al-Habib al-Mustafa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala Muhammad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ikiwa hutompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tambua wewe ni marehemu unaitembea. Na kama utasikia jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatajwa na wewe useme usimswalie mtume huyu kusema sallallahu alaihi wasallam, tambua wewe ni mfu tena mzoga, unanuka, bado hujitambua tu. Hakuna kiumbe, hakuna mtu katika ulimwengu huu ataifikia level na atakifikia nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni mbora kuliko malaika. Mtume Muhammad ni mbora kuliko malaika. Jibril alayhi salam hafiki level na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana watu, msikiti wetu huu nafikiri ni miongoni mwao. Kuna baadhi za itikadi wajiita ahlu tariqa, ikifika muda fulani wakifanya hauli za maulid kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengi wamekhtalifiana, wengine wanasema ni bid'a, wengine hivi ni hivi ni hivi. Lakini kama ni bid'a, tafuta njia yako. Huyu ametafuta njia yake ya kumpenda huyu Mtume Muhammad, wewe tafuta njia yako na wewe pia ya kumpenda huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muislamu wa kweli atakayempenda Mtume Muhammad kushinda baba yake, mke wake, watoto wake, kwa sababu kazi aliyofanya huyu ni kazi kubwa, wala baba yako hawezi kufanya kazi yake huyu. Mapenzi yake Mtume Muhammad ni makubwa kushinda mke wako, kushinda mtoto wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume Muhammad ni rahma na ni huruma kwa watu wote mpaka wanyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi utukufu na mazuri ya Mtume Muhammad ni mengi. Tutakesha leo kuzungumzia uzuri wake mpaka kiyama kitasimama. Uzuri wa Mtume Muhammad hauwezi ukaisha. Lakini baadhi ya watu wakimsikia Mtume Muhammad wamuona kama mjomba wake, wamuona kama babu yake, wamuona kama ni mtu wa simple, mpaka wengine wanafikia hadi kusema kwamba Mtume Muhammad ni kama binadamu. Ni kweli, tayib, ni kama binadamu, lakini sio binadamu wewe huyo kama wewe unavyojiona wewe, ambaye kwamba wasema unajifanyisha Mtume Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad ni kama sisi, ambaye kwamba ukiona Fatuma akipita na skati umemsindikiza mpaka shingo litakuvunjika, yule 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 yule. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio wewe ambaye kwamba wewe unalala usiku, usiku wewe ukikoroma unasikia as-salatu khairun minan naum, wewe hutaki kusikia hata adhana, unamwambia an-naumu khairun minas salah, unajifunika shuka. Mtume Muhammad level yake ni tofauti. Na tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Hii yote ni katika kusherehesha na kumzungumzia sifa ya bwana huyu mkubwa mtukufu ambaye kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika msikiti wenu huu nitazunguka na nitaogelea katika mada maarufu, na mada hii nzito kwa wenye ibra na mazingatio. Na hii mada nikasema nizungumzie leo, hata ukitembea kwenye ukurasa wetu wa Zamyl TV, jana Busia tulizika watu wawili siku moja. Kaburi zilikuwa mbili, jeneza zilikuwa mbili. Masikitiko makubwa, jeneza zilikuwa mbili na watu walikuwa wawili. Sasa wewe kaa chini na ukifikiria hawa watu waliofariki wameaga familia zao wakisema kwamba tunaelekea safari sehemu za Gulu, Uganda kule, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutaka wafike safari yao, wakapata ajali. Angalia sasa Mwenyezi Mungu nguvu zake, wampata ajali, gari imependuka kupenduka, lakini amefariki mtu aliyeomba lifti na tani boy, dereva yuko hai. Hiyo ni kazi ya Allah. Tumewazika jana Busia, kaburi mbili. Na leo mada nikasema nizungumzie watu hujisahau, kwa sababu tulipokuwa pale makaburini, na wengi ni tabia za watu wengi, hata Bungoma huku, Mombasa, Tanzania kote tabia ni hii moja. Mnapofika makaburini kumstiri mwenza wenu, wengine ndio sehemu sasa ni fursa ya kuzungumzia World Cup, ni ya kuzungumzia Messi, ni ya kuzungumzia Mbappe, ya kuzungumzia fulani, kuzungumzia UDA na ODM makaburini. Ndio sababu pata nafasi sasa ya kufanya gumzo. Wanasahau waliposimama ni sehemu gani, walipokuwa hilo eneo ni eneo gani. Leo mtu yuko tayari anazungumza masala ya kidunia ndani ya kaburi, na isitoshe hata marehemu mwenyewe amemsindikiza, hajawekwa kwenye udongo. Wewe umeanza kuzungumza mambo ya kidunia. Nikasema leo tuzungumzie mada itakayosema almaut, umauti. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, unaposikia almaut akili yako inagonga, akili inafikiria nini? Tunaambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kullu man alaiha fan, kila mmoja ataondoka, kila mmoja utaondoka. Je, utaondoka katika hali gani? Wajua watu kisema mada za kifo, mauti mauti, mashekhe wanatuogopesha bana, kwani washafika huko? Oh, kaburini kuna nyoka, kaburini kuna adhabu. Huyu shekhe ashafariki, huyu akafufuka akaona adhabu hizo. Unajisahau kwamba hii Qur'ani ambayo kwamba hauisomi, unaisoma mpaka mtu afariki wakati wa pilau ndio utaisoma hii Qur'ani wewe. Hadi Ramadhani, hai mpaka Ramadhani unaisoma hii Qur'ani. Qur'ani imeeleza kila kitu, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Mshana nakwambia ya man dunya ushtaghal, ya man dunya ushtaghal wa gharra tulu al-amal fa inna al-maut yahti baghtatan wa qaburu sanduqu al-amal. Mshana nakwambia ewe mwanadamu, unaenda mbio na dunia, wewe uko busy na dunia. Saa wewe usiku umeka alam ya saa 11 kwenda wapi? Kwenda kazini. Wewe umeka alam ya saa 10 kurauka kwenda safari fulani, kwenda Nairobi interview. Lakini je, ushawahi kaa chini kuweka alam ya kuamka tahajjud kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala? Wewe ukiamka asubuhi uko mbio, ukinywa chai haraka haraka, kuchukua pikipiki ukimbia kazini. Je, unaposikia adhana uko tayari kukimbia kwa sababu ya adhana? Leo ni siku ya Jumaa. Kuna Muislamu sasa hivi yuko dukani, yuko Muislamu sasa hivi yuko nyumbani, yuwasikia mawaidha, amesikia adhana, lakini anasubiria iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an. Ndio utaona mtu yuko mbio na jikanzu lake hata hajapigwa pasi. Mtu anuka kikwapa, mtu anuka jasho, hata kuoga pia ameshindwa, asubiria iqama tu mbio. Akiondoka barabarani, hey, Muumini yule Muislamu ana imani, anakimbiza swala yule. Lakini muda wote ulikuwa wapi? Muda wote ulikuwa ukifanya nini? Ndio tukaambiwa ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumaa, pindi utapoisikia hiyo adhana, utasikia adhana tu au spika ukasikia tu hivi, basi muumini wa kweli kwa shughuli zako kuelekea msikitini. Siku ya Juma kuna ujira mkubwa sana, lakini wangapi uko tayari kukimbilia ujira huu? Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, umauti huja ghafla. Ya man dunya ushtaghal wa gharratul amal fa inna al-maut yahti baghtatan wa qabru sanduqul amal. Umauti huja ghafla ndugu zangu. Mimi mzungumzaji nazungumza sasa hivi hapa, naweza nisifike leo jioni, na wewe unanisikiza pia, inaweza usifike jioni. Ni kipi umekiandaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Au wajiona wewe ni Gen Z? Juzi tulimzika mtoto mchanga wa wiki moja, wiki moja. Wewe una miaka 20, ukisikia maandamano kifua mbele wewe, alafu kifo anza kusumbua serikali, tutataka fidia. Muislamu wa kweli haandamani. Muislamu wa kweli haandamani. Maandamano yake ni ya kheri, sio maandamano hayo yenyewe mnajua kumarusha matia gas na mawe, umwibie mtu duka lake, alafu kimwangalia ni mtu amevaa kanzu, Abubakar ni Yusuf, huyo sio Muislamu, huyo atafuta dini lingine haswa. Kwa hiyo mauti huja ghafla, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Tuishi katika hii dunia kama wageni. Khutba na mawaidha ya kuzungumza umauti ni marefu sana, ni marefu sana ndugu zangu. Lakini ushawahi kaa chini ukafikiria mtu uliyekuwa naye karibu ni rafiki yako, ukapewa taarifa amefariki, au mama yako amefariki, upo katika hali gani? Upo katika hali gani ndugu zangu? Ni mtihani mkubwa. Ukisikia aya zikisomwa za vifo, kullu nafsin dha'iqatul maut, wewe unaona kama ni nyimbo ya Mbosso tu hii, unaona kama nyimbo ya Diamond tu hii, inaingia huku toka huku. Mpaka wengine hawana adabu hasa, wanakuambia leo fomu vipi kwenye matanga shekhe? Anakuambia leo fomu vipi, fomu vipi? Ah, msosi tayari. Yaani kwenye msiba anakuambia msosi tayari, sio ashazikwa, msosi tayari. Wengine hawana adabu kwenye matanga pia. Mtu yaona stress kumpa gharama huyu mwenye matanga, yaenda na tools. Wengine wasema tools. Mtu anakata kachumbari yake kwenye kibanda haswa, anunua nyanya yake na kachumbari na limao, anakata kwenye mfuko na kijiko na sahani na avocado na ndizi, ndio tools hizo. Aenda wapi? Kwenye matanga. Inna lillahi, ni msiba mkubwa. Leo matanga zetu zimekuwa hazina hata adabu. Ndio maana hatuingii na athari ya kifo. Tunaona kifo ni kitu cha kawaida, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Leo Muislamu yuko tayari aonaona jeneza linaingia msikitini na yeye akatoka zake akaenda zake. Faradhi kifaya bana, hiyo taswali wale tu sio walioswali inatosheleza. Muislamu huyu yaona jeneza linaelekea makaburini, hana shughuli yoyote yeye, haingiwi na hofu hata kuisindikiza ile jeneza. Tutambue haki ya Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Unapomuona lazima umsalimie. Na pia miongoni mwao ni hii hapa, anapofariki Muislamu unayemjua usiyemjua lazima umzike. Lakini leo wengi wetu wallahi, utashinda wodini wewe, utaekewa drip mpaka mkono wako ubaki kama kichungi, ukiingizwa hiki kitolewa hiki. Lakini Muislamu, hakuna Muislamu leo tukiulizana hapa, ni nani leo siku ya Jumaa, kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na maswahaba wake akiwauliza, ni nani amezuru makaburi? Mkono unyanyuka, Abu Bakr bin Siddiq, ana. Ni nani ametembelea wagonjwa? Ana. Ni nani amewazuru mayatima? Ana. Leo tukiuliza Waislamu hapa, ni nani aliyetembelea wagonjwa? Hakuna.
Katika wengi hapa napata ni mmoja. Ni wangapi wamezuru makaburini? Hakuna. Ni wangapi leo wametoa sadaka kwa wajane, kwa mayatima? Hakuna. Muulize sasa, je, timu gani jana World Cup imetoka? Jibu faster bila kupepesa hata fikiri. Muulize sasa, je, ni msanii gani ametoa nyimbo mpya? Faster. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huu uhai unauona ukiwa nao, mavazi mazuri, unapiga gym, itafika siku wallahi utavishwa nguo haina thamani. Sasa hivi unaitwa jina kubwa, mheshimiwa. Ukipita mbele hivi unakupungia mikono, mheshimiwa. Wakikuona watu hujazana kwa sababu wewe ni mheshimiwa. Iko siku ndugu yangu mtukufu wa Kiislamu, umevaa suti yako hiyo utaiwacha, watavaa wengine, utavishwa nguo haina thamani, haina rangi, haina mchoro yoyote, ambayo ni sanda. Je, tuko tayari leo hii Israeli ya kufuata kuambia sasa ni muda umefika tuondoke? Mshana kuambia lau kana almautu tadumu li ahliha la kana rasulullahi hayyan wa baqiya. Laitu huu mauti ungalikuwa unamfeva mtu, unampa mtu ofa dakika mbili tatu, basi angepewa ofa kipenzi cha Allah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ameondoka, wewe ni nani? Kisa ni Mwarabu au wewe ni Muhindi au wewe ni Mluya au wewe ni Mjaluo ama wewe una nguvu sana au wewe una pesa nyingi? Ndugu zangu, kuna watu waliokuwa na pesa, kuna watu walikuwa na umaarufu, kuna watu walikuwa wazuri, kuna watu walikuwa, lakini leo hii tukiwataja tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna watu walikuwa na majina makubwa, lakini tukiwataja leo sio Abubakar tena, anaitwa marehemu almarhum. Leo ni nani tayari yuko tayari kuingia TikTok ajipe nickname ajiite marehemu Abdalla? Si mapenda majina ya maselebu. Mtu kutaja jina sijui Messi, sijui Ronaldo. Chukua leo jina, kupa jina leo latest, utaka followers, jiite marehemu au mfu Yusufu. Tuone nani uko tayari. Wewe sio na nguo nzuri, vaa sana tuone kweli uko tayari wewe na nguo nzuri. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujitahidi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitahidi kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe watazungumza, natumai imamu wenu Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde na ampe afya. Sio mada ambayo kwamba nafikiri hakuzungumzia katika msikiti huu, amezungumza na atakuja wengine watazungumza mitandaoni. Kina shekhe, mashekhe wengi, kina Sheikh Kishki Athman Maalim Barakawi wanajitahidi pia kuzungumza masala ya kifo, lakini hakuna mawaidha bora. Tunaambiwa kafaa bil mauti waidha, umauti kuona tu pale mtu yuwazikwa, yuwafaa wewe uathiriki, uone kwamba kweli umauti uko ndugu, kweli umauti uko. Leo unapita msikiti na gari lako ukiona kwamba unachelewa. Leo bodaboda unapita msikiti ukisema nawahi kichwa, nawahi sio mtu kichwa haswa, yani ushamtoa mwili wewe, ndio lugha yao, nakwambia nawahi kichwa. Sasa jiuliza hizo viwili vili vimeenda wapi? Mikono, miguu, nawahi kichwa. Yeye anabeba kichwa tu, sio mwili. Nawahi kichwa. Unapita msikiti, tambua unapita msikiti, kwa siku msikiti utaingizwa na gari ambayo kwamba magurudumu tairi zake ni watu, nao ni jeneza. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha. Unaingizwa. Leo unasikia adhana asubuhi, salatu subuhi, unashinda kwenda msikitini wewe kwa sababu ya mke wako anakuambia, baby sweetheart, nikumbatie, nasikia baridi, nipe morning glory, sijui usiende kwanza, fanya hii. Huyo mke wako, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, iko siku utalaza kwenye jeneza hapo, aambiwe sasa, wewe baby sweetheart, mume wako ndio huyo, lala naye kwa usiku mmoja tu, usiku mmoja tu, wampenda kweli? Usiku mmoja tu, ni nani uko tayari? Wewe mke wako anakudanganya, wewe baby wangu, sweetheart wangu, umezikwa kaburini, mke wako aambiwe sasa ulikuwa unampenda wewe, ziko naye, nani yuko tayari? Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, wama hayatu dunya illa mata'ul ghurur, maisha dunia hali mafupi sana, na tujitahidi sana kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango wa Allah uko wazi, mlango wa Allah uko wazi. Nasikitika Kesho ni siku ya Jumamosi tarehe 11, sehemu moja ya kati yenu. Alhamdulillah, tulisilimisha watu zaidi ya watano msibani. Msiba huyo bwana mke wake, lakini familia yake yote Kikristo. Lakini matendo yetu sisi Waislamu kuwa pale yakawavutia mpaka wakasilimu, mpaka mama yake mzazi yuko dini ya Legio Maria akaniambia, shekhe, mimi natamani kusilimu, lakini nasubiria siku ya 40. Nasubiria siku ya 40, kuna mtoto wangu yuko sehemu fulani, si sorry, akija nataka sasa nisilimu. Wallahi ninavyozungumza hivi, huyu mama hakutoa shahada, tunamzika kesho tarehe 11. Na hiyo 40 ya huyo mtoto wake ilikuwa ni siku ya tarehe 16. Mwenyezi Mungu amemchukua kabla ya hiyo siku. Tunamzika kesho sehemu za kati yenu. Sasa wewe jifikirie na ukae chini, upostpone swala, postpone khairati, postpone kila kitu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusubiri, anakuangalia tu. Idha akhadhahu lam yuflitu, atapokushika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutomponyoka Sheikh. Sasa hivyo jiita Gen Z bado wewe kuswali kwako wewe waswali mpaka kuwe na misaada ya nyama pengine msikitini, au ni michele zinagaiwa, au ameingia mheshimiwa fulani ndio uswali. Endelea kumsubiria huyo mheshimiwa, endelea kusubiri nyama za Waarabu za Yemen, za Dubai hizo uingie msikitini. Endelea, endelea, endelea kujipa muda tu. Tambua umauti huja ghafla, haijalishi uko msikitini ukiswali, haijalishi uko barabarani, haijalishi uko sehemu gani, mauti ukija unakuja ghafla. Ndugu zangu, ungelikuwa umauti unamuofa mtu, basi angeofewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad atolewa roho mpaka yuwasweti, anasema laitani ningalijua huu mauti ni uchungu kiasi hiki. Mtume Muhammad atolewa roho mpaka yuwasweti, mpaka binti yake Fatima yuachukua kitambaa cha maji cha ubaridi ubaridi, yuampanguza baba yake katika paji tukufu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe, huyu mtume ana sweti, mimi na wewe mpaka haja kubwa zitatoka shekhe, na haja ndogo na za katikati zitatoka zote. Ukisikia kifo wewe unaona kama ni movie tu, na habari za kifo sio kuzungumzia kama mtu naambiwa kitu cha kawaida. Habari ya kifo lazima uzungumze kwa mtu uelewe. Nikwambia jamani, kifo mtu atakufa tu, hakuna ndugu zangu, kifo ni lazima. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kufa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mada ni ndefu, lakini naona pia muda pia umetupa mkono, na wengi pia wanatamani kupata ilmu na kujua masala na mada kama hii. Mada ni ndefu, kuzungumzia kifo haiwezi malika sasa hivi, ni wiki nzima. Lakini masikitiko makubwa, nimefika na watu ndo hao ndo nafika sasa. Tungalikuwa tunawahi mapema msikitini, at least tunaanza saa 6 dakika na nusu, tungepata faida nyingi, kwa sababu tunaambiwa inapoisha swala ya Ijumaa, fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, tutawanyike kwa ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tafuta rehema zake. Na kuna watu tayari hapo sheka oda tayari, leo ni weekend imeanza, mtu akasheka oda tayari ya miraa huko. Unaona shekhe sana uyaongea sana, arusha steam. Arusha steam, huwa habari za kifo. Mimi nishapiga oda zangu tayari pale, sijui wapi huko, amepiga tayari oda yake, tools zake tayari ni Predator, na mko vizuri. Wanaopiga hizi vitu wako vizuri, lakini uwaambie sasa kuna mkeka msikitini umeisha, tununue jamaa shilingi 500. Unajua ustadhi, nilipata matanga juzi tu, ungeniambia tu umechelewa kidogo tu, yani kidogo tu umechelewa, ungeniambia jana. Lakini ya.